Matumaini yangu utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe ambaye pia ni mwanafamilia uliyeweza kusubscribe, lakini kama umekutana na habari zetu na bado hujafanya hivyo, uwanjani wa kwako unaweza kusubscribe sasa kwa kuweza kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, basi hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tunaziweka. Niko na story kutokea kule Msimbazi ambapo unaambiwa kwamba Simba waondolewa kwenye ligi kuu Oktoba hadi Novemba. Kisa kizima nitakusimulia na msimulizi wako basi si mwingine bali ni Sports Lady Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Habari kamili ni kwamba mtendaji mkuu wa bodi ya ligi inaizungumzia TPLB Almasi Kasongo amesema waandaaji wa mashindano ya Super League wameomba klabu ya Simba itolewe kwenye ratiba ya ligi kuu bara kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 21 kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya African Super League. Almasi alisema hayo siku ya Agosti 7, 2023 alipokuwa akitangaza ratiba ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-24. Wameomba na ndiyo maana unaona michezo yao katika kipindi hicho tumeiwekea TPB. Hivyo michezo yao watakuja kuicheza pale nafasi itakapopatikana, alisema Kasongo. Hivyo Simba watasimama kwa takribani mwezi mzima kwenye ligi kuu isipokuwa mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambao utapigwa Novemba 5, ambao kwa mujibu wa Kasongo ameachwa tarehe hiyo mpaka pale shirikisho la mpira Afrika watakaposema vinginevyo. Kwa hivyo hiyo ndio habari nimeona so baya kama nitakusogezea wewe mdau na mfuatiliaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia. Simba mwezi Oktoba kuanzia Oktoba 20 mpaka Novemba 21 basi watakuwa out kidogo, lakini kwa dabi ambayo itapigwa Novemba 5 ile ipo pale pale, nafasi itakuwa inaruhusu kutokana pia na ratiba hizo za CAF. Kwa hivyo tunasema kwamba CAF wameisimamisha Simba ligi kuu mwezi Oktoba mpaka Novemba. Kwa hivyo ndani ya mwezi mzima wamesimamishwa kutokana na wao ni wakubwa na wanacheza mashindano makubwa ama michuano mikubwa. Tunaizungumzia African Super League ambayo klabu pekee kutokea Tanzania ama ukanda huu wa kwetu basi ni Simba pekee yake ndio wanashiriki michuano hiyo. Una lipi la kutuambia? Tuambie hapo chini kunako comment section. Mimi ni Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.